Niwakaribishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo hivi sasa vitakuwa vinajiri kila Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Kwa wiki tutakuwa tunaendesha vipindi vyetu katika chaneli yetu ya YouTube mara tatu, na niweze kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa vya nyota ambavyo vinaruka kwa wiki mara tatu. Na siku ya leo basi nataka niongelee usiri mwingine wa mshumaa. Tumeshafundisha jinsi ya kuweza kutumia mshumaa wa rangi yoyote au mshumaa wako wa bahati kuweza kuondoa yale matatizo yako yanayokukabili. Kwa wale ambao wana matatizo makubwa au matatizo mbalimbali, tulishazungumzia kwamba ni vizuri wakautumia mshumaa huo katika utawala wao wa sayari za utawala wa usiku, yani kutokana na masaa yao ya kinyota au kutokana na watawala wao wanavyotawala. Kwa hiyo wanapaswa waitumie ile mishumaa. Kumbuka mishumaa hiyo unayoitumia au tuliokwisha kuielezea ni ile mishumaa ambayo unaweza kuitumia katika utawala wako kutokana na nyota yako. Kwa wale ambao wanajua nyota zao, na wale ambao hawajui nyota zao basi watatupigia ili waweze kujua nyota zao, kufuatilia mishumaa yao ya rangi, na vile vile ni mishumaa ipi yenye nguvu zaidi kuweza kujifusha ikiwa una matatizo makubwa. Tumejaribu kuongelea aina za mishumaa na nguvu za mishumaa. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikutofautishie, kuna kila mshumaa unakuwa na nguvu yake. Na kwa upande wa nyota kuna mishumaa ambayo ina maajabu makubwa. Kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, unaweza ukatumia mishumaa katika mambo mbalimbali. Na mishumaa ambayo ina maajabu makubwa inakuwa na nguvu kubwa na ina maana kubwa katika utumiaji wa mishumaa. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, kuna mishumaa ambayo inatumika kwa ajili ya matumizi ya kumrejesha mpenzi wako. Na wajaribu kuwatofautishia aina ya matumizi ya mishumaa. Kuna mishumaa ambayo unaitumia kwa ajili ya kumrejesha mpenzi wako, na mishumaa hiyo lazima uweze kujua nyota ya yule unayemrejesha au yule unayemrudisha. Kitu kingine lazima ujue masaa ambayo unaweza kumtumia mtu unayemrudisha, na vile vile na ni mshumaa wa rangi gani utumie katika kumrejesha mpenzi wako, aidha wa kwako mwenyewe au mshumaa wa rangi ya bahati ya yule unayetaka kumrudisha. Na vile vile ni rangi gani kubwa ambayo unaweza kuitumia inaweza ikamrejesha kwa haraka zaidi. Kuna mishumaa ina nguvu, tumekwisha kufundisha, na kama huifahamu basi utatupigia simu, tutakupa maelekezo au tutakuelekeza. Na vile vile lazima ujue majina ya mtu unayemrejesha. Hizi ni taratibu za jinsi ya kumrejesha mwanamme au mtu aliyekuacha kwa kutumia mshumaa. Lazima ujue yule majina ya yule unayemrudisha vile vile, na lazima ujue utawala wa yule unayemrudisha au utawala wako wewe kinyota. Na vile vile bila hivyo huwezi kufanikisha kumvuta mpenzi wako au kumrejesha, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele unakuwa huvielewi. Unatakiwa uzingatie vitu kama hivyo, basi utaweza kumrudisha mpenzi wako. Na vile vile kumbuka, wakati unatumia mishumaa ya kumrejesha mpenzi wako, lazima huwezi kuchoma mshumaa au mshumaa ukaanza kuita fulani naomba urudi bila kutumia taratibu zetu. Lazima uwe na karatasi ambazo umezikata katika vipande 7 kutokana na mishumaa yako, na karatasi hizo lazima zitakuwa na majina, na pia lazima ujue ni jina la nani linaloanza katika hiyo karatasi na manuizo yako. Na ile mishumaa baada ya zoezi hilo unatakiwa uifunge na uzi za rangi gani ili kuongeza nguvu ya ule mshumaa kutokana na rangi zako za bahati. Na kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie, lazima ujue kwamba ule mshumaa yako unaichoma masaa gani, unaelekea mwelekeo gani wakati unachoma ule mshumaa wako wa kumrudisha mpenzi wako, na unazungumza nini na unafanya nini kwa wale ambao walikuwa hawaelewi. Na vile vile haya ni mazoezi ya baadhi ya mishumaa tunajaribu kuyachambua na kuyaelezea, na kwa undani zaidi tutaelezea ni mishumaa ipi yenye nguvu zaidi kwa ajili ya kumvuta mpenzi wako na uifanye fanye vipi ile mishumaa. Kwa wale ambao ni wageni wa vipindi vyetu, wanaweza wakaingia katika chaneli yetu ya YouTube na wakaweza kupata taratibu za hiyo mishumaa. Na vile vile kuna mishumaa ya kuchoma katika biashara. Unatakiwa ujue ni mshumaa gani unatakiwa uchome katika biashara yako na siku gani, na unapowasha ule mshumaa wako unatakiwa uelekee upande wako gani na nini uzungumze, kwa sababu ya yale matakwa unayohitaji pale katika biashara yako. Na vile vile kuna mishumaa ambayo unaweza ukaichoma kwa siku maalumu vile vile katika maeneo ya biashara. Na kumbuka elimu hizi za mishumaa tumeweza kuzielezea katika chaneli zetu mara kwa mara, na ujue mishumaa ina kazi nyingi. Sio mshumaa unauwasha tu baada ya Umeme kukatika, ndo unaona thamani ya mshumaa. Mshumaa una mambo mengi, ndio maana hata makanisani wanawasha mishumaa, hata wachungaji wanachoma mishumaa mbele ya makanisa yao, watu wanachoma mishumaa kwenye makaburi. Kumbuka mishumaa ina nguvu kubwa na ina maana yake kubwa. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, mimi Mnajimu Kulthum nilikuwa nikielezea mada ya usiri mkubwa wa mishumaa na vitu gani uzingatie kutokana na matakwa yako. Mshumaa ulioshikilia mkononi ni wa rangi gani na ya kupasa uchome saa gani? Mpenzi wako ni yupi unayetaka kumrejesha, au unataka kuzidisha mapenzi kutumia mshumaa wa rangi gani na uchome saa ngapi? Kuna masaa mengine ya usiku kabisa. Unatakiwa ufuatilie hizi elimu za nyota kwa karibu zaidi ili uweze kujua vitu mbalimbali ili uweze kujisaidia mwenyewe. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Utatupigia simu kupitia namba zetu zitakazopita hapo, na ofisi yetu iko Tanzania, Dar es Salaam, na watu wa Dar es Salaam tuko maeneo ya Kifuru. Tupigie simu uweze kufika ofisini kwetu. Tuko kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kasoro siku ya Ijumaa tu ni siku yetu ya mapumziko.